Sote ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni lazima tufanikishe kuwahudumia wananchi ili tulete taswira nzuri ya serikali. Sisi tuliopo, kila mmoja wetu akitimiza wajibu wake, tuna uwezo wa kutatua matatizo ya wananchi, kwa sababu kila mmoja wenu ni balozi. Kila mmoja wenu ni balozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kokote mkitoka tu nje pale, mkiwa hapo mtaani hapo Njombe, kila mmoja anasema yule mtumishi wa serikali yule ni, haijalishi nafasi yako, wewe ni balozi wa serikali. Kwa hiyo hata mnapo behave inatakiwa mbehave kama kweli watumishi wa umma. Leo hii Mwinuka akaja mwananchi pale kwenye kata yako ukamhudumia ndivyo sivyo, alitoka kijiji cha mbali huko labda akafika akakosa huduma, akienda kulalamika anaona serikali haijafanyaje, haijamsaidia. Ndugu zangu, nachowaomba tujitume. Nyinyi ni mashuhuda wa namna ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia maslahi yenu na kuyapigania. Kwa ni muhimu kila mmoja wetu akajituma, atekeleze majukumu yake.
Tunaamini ziara yako imeleta tija. Utaratibu huu wa kuja kukaa na watumishi, kusikiliza kero zao, kusikiliza changamoto mbalimbali, naamini hii italeta tija katika utendaji wa kazi.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Rais anachapa kazi na anataka tuchape kazi kweli kweli, lakini kama kuna changamoto ambazo hazitatuliwi, hatutaendana na mpango wa Mheshimiwa Rais.
Kazi iendelee.
Kwa hiyo tukupongeze sana kwa hilo ulilofanya. Tunaamini limepunguza sehemu ya kero.
Kazi iendelee.